Lameck Lawi. Kwanza kabla ya kufika kwa Lameck Lawi nikutajie vitasa tuliokuwa nao sasa hivi. Tuna Shemalon Fondo, ukuta wa Yeriko, ndio anayeongoza jahazi hapo katikati. Lakini Shemalon Fondo amekutana na mtu mwingine anaitwa Karabu Shamoh, mashine moja kutoka Ivory Coast. Ukiachilia mbali hapo, tuna mtu mmoja wa kutisha, mtoto wa Kitanzania hapa hapa, anaitwa Abdulrazak Hamza, yuko hapa Tanzania, yuko Simba. Mmemwona? Sijui mmemwona? Yuko hapa. Alafu tuna Hussein Kazi. Kwa hiyo hao ndio mabeki wanne wakati ambao Simba Sports tuko nao. Sasa safari hii kuna Shamoh na Shemalon, hizo mbili, Shamoh na Shemalon mbili. Kwa hiyo alafu tuna Abdulrazak Hamza, alafu tuna Hussein Kazi, mtoto wa nyumbani. Sasa kuhusiana na Lameck Lawi, tumemsajili, tumempa mpunga na timu yake tumeipa mpunga, lakini yamekutokea ya kutokea hapo, mambo yake yatakwenda kumalizwa kwenye mabaraza ya kisheria sheria huko, na itakavyoamuliwa kwenye mabaraza hayo, basi Simba Sports Club tunaendelea na maisha yetu. Lakini nawakumbusha tena, tuna Shemalon na tuna Shamoh kwenye eneo la katikati, alafu tuna Abdul Razak, tuna Hussein Kazi, juu yao anakaa Okejepha.
Katika majina yote uliokuwa unajipa mazoezi kuyatamka, lipi limekupa ugumu zaidi?
Ahmed, kauli
Karabo,
Limekupa ugumu.
jina gumu vibaya mno.
Ahmed, kauli yako hasa kuambia wanasimba wote ambao wanaitegemea mazuri klabu ya Simba msimu ujao.
Msimu huu kusema ukweli, kama viongozi wa Simba Sports Club tumefanya kila kitu kuhakikisha ya kwa nyinyi wenyewe ni mashahidi. Miaka miwili mitatu hapa tulikuwa tukipita hapa kwenda pre-season, wachezaji unakuta 10 na ngapi tu, 14, 10 na ngapi hivyo yani. Kesho yake wanaenda wengine watatu wanne hivyo yani. Lakini safari hii mmeona tofauti. Kila ambaye tumemsajili tukawa tunamwambia unatoka nyumbani kwenu unakuja da, utaondokea da kuelekea pre-season. Yale mambo ya mimi nitaunganisha huku na huku, tuambia hapana, kila mmoja atatoka huko ili tuondoke kwa pamoja hapa kutengeneza discipline ya pre-season, na kwa hilo tumefanikiwa. Na hiyo peke yake inaonyesha ni kwa namna gani safari hii tumekuja kivingine, na tumejifunza kutokana na makosa ambayo tuliyafanya katika misimu kadhaa iliyopita na kurekebisha sehemu kubwa ya makosa na kuyafanyia kazi. Ndio maana unaona hivi sasa maandalizi yetu yako super kwa 100%. Imani yangu inaniambia ya kwamba kwa maandalizi haya ambayo tumeyafanya safari hii tutakuwa na msimu mzuri sana, lakini tuna wachezaji wa kiwango cha hali ya juu sana kwenye kila eneo. Hivi sasa Simba kila sehemu ukiangalia unaiona imekamilika. Hebu njoo pale katikati. Pale katikati una Okejepha, una Yusuf Kagoma. Just imagine hiyo ni timu ya aina gani hapo? Lakini sogea juu yao pale unakutana na Dibra. Unamfahamu Dibra? Dibra eh? Unakutana na
Ndo nani?
Watu wanamuita Debora.
Debora. Hamjui Kifaransa nyinyi.
Kifaransa hiyo kweli ni Dibla, sio Debola.
Ni Dibra Fernandez Mavambo, lakini yuko na Jean Sha Ahua. Just imagine hiyo ni timu ya aina gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, sio Chazi.
Sio chazi. Ni sha.
Chazi ni Mpogolo.
Sha.
Mfaransa ni Shaz. Umeona bana eh?
Na Mpogolo ni Wailinga.
Ehe. Kwa hiyo timu yetu hivi sasa ukiangalia imeimarika kila idara, na kuimarika huku ni ishara kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa mafanikio, msimu wa faraja, msimu wa wanasimba kufurahi. Na mimi naamini kabisa msimu huu wanasimba tutafurahi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na tumeondoka hapa na wachezaji msafara wa wachezaji 30 pamoja na Mwalimu Selemani Matola na Ayub Lakred ambaye tayari ameshaongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Yeye atajiunga na timu moja kwa moja nchini Misri. Logistic zilikuwa ngumu, Ayubu atoke Morocco Aje Tanzania alafu atoke Tanzania aende Misri wakati yupo karibu pale Morocco na Misri. Kwa hiyo Ayubu Lakred yeye atajiunga na timu moja kwa moja pale Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na taarifa njema kwa wanasimba ya kwamba Ayubu Lakred ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia na kuitumikia Simba Sports Club. Huu ni msafara wa kwanza wa watu 31 ambao wanaondoka hii leo. Msafara wa pili wa watu 10 unataraji kuondoka kesho kutwa tarehe 10, ambao msafara huo utakuwa na benchi lote la ufundi pamoja na maafisa wengine kutoka Simba Sports Club. Walimu walichelewa kufika, kwa hiyo logistics za visa na hapa na pale zikachelewa, lakini tayari mchakato umefanyika hii leo. Kesho wanapata visa zao na tarehe 10 wanaondoka hapa kwenda kuungana na timu kwa ajili ya pre-season. Tafsiri yake ni kwamba hadi kufika tarehe 12 wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi lote watakuwa wapo kambini Misri kuanza na kuendelea na program ya pre-season. Kusema kweli, safari hii tunajipongeza sana sisi kama Simba. Ukifuatilia miaka miwili iliyopita mitatu, mara kadhaa tulikuwa tukienda pre-season tukiwa hatujakamilika. Huyu anakuja leo, huyu anakuja kesho, huyu anakuja kesho kutwa, na mpaka saa nyingine pre-season inakamilika, wachezaji wengine bado hawajajiunga. Lakini safari hii kwa kuwa tunayo dhamira ya kufanya vizuri, tuna dhamira ya kufanya tofauti na kufanya makubwa, imetulazimu kufanya usajili kwa haraka, kila kitu kimefanyika kwa wakati, na tunakwenda pre-season tukiwa tumekamilika full squad.
Umesema kwamba mmeshamaliza swala la usajili, mmekamilisha swala la usajili. Kwa hiyo tutegemee wale ambao hatujawaona leo ndo kwamba mmeshawapa mkono wa kwaheri, au wale ambao hatujawaona leo huenda wakaonekana wakiendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba?
Taarifa rasmi ya wale wote ambao hamjawaona hapa hii leo itatoka. Hapa namzungumzia Pa Omar Jobe, namzungumzia Willy Essomba Onana, Babacar Sarr, Sadio Kanouté, wote hao mtawaona na taarifa wote hao na taarifa zao zitatoka baada ya kila kitu kukamilika. Kwa hiyo tuwe na subira. Hawa ambao mmewaona hapa ndio wachezaji wa Simba Sports Club 2024 2025.
Kwa lugha nyepesi, hao ambao hatujawaona hapa hawatakuwa na Simba msimu ujao.
Rama, mbona unawahi? Taarifa itatolewa, taarifa, kwa sababu mpaka sasa hao wote ni wachezaji wa Simba, kwa sababu bado wana mikataba na Simba. Aishma, hii hapa nitaila, shusha chini kidogo. Aishi Manula ana mkataba na Simba. Willy Essomba Onana bado ana mkataba na Simba. Babacar Sarr bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo napozungumza nanyi hapa hivi sasa, hao wote bado ni wachezaji wa Simba. Lakini je, wataendelea kusalia Simba kwa msimu ujao? Ndo tupeni subira kidogo hapo, taratibu za ndani zikamilike. Baada hapo tutakuja kuwajulisha ni maamuzi gani yamefanyika kwa watu wote hawa ambao hamjawaona hapa hii leo.
Ahmed, mnakwenda nchini Misri ambapo mabingwa wa shirikisho msimu uliopita Zamalek wanapatikana kule na kwenda katika mji wa Ismailia.
Ahmed.
Ni vitu gani mmetarget kwa ajili ya kuweza kuondoka navyo ili viweze kuwasaidia katika msimu mpya wa mwaka 2024/25?
Hatuwafuati Zamalek, sisi tunakwenda kuweka kambi yetu kufanya maandalizi yetu. Na hii sio mara ya kwanza mnyama kwenda Ismailia. Kwa hiyo sisi tunakwenda zaidi kuweka pre-season yetu ya kujiandaa na mashindano ambayo yako mbele yetu.
Semaji, pengine kocha mara baada ya kutua Tanzania kuwaona wachezaji na kikosi cha Simba, nini hasa alizungumza na malengo yake kwenye klabu hii ya Simba?
Tarehe 10 mwalimu ataondoka, walimu na wasaidizi wake wote hapa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kusikia kauli ya kwanza ya mwalimu Fadlu Davids, na waalika hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, tuje tuzungumze na mwalimu. Mwalimu mumuulize maswali yenu, awaambie mipango yake ni ipi ndani ya Simba Sports Club. Lakini amefurahi kujiunga na Simba na amefurahi vile vile kwa usajili ambao umefanyika. Watu kitu ambacho wafahamu ni kwamba Fadlu Davids tulimpata muda mrefu, lakini bado alikuwa anaendelea na majukumu yake kwenye klabu yake ya Raja Casablanca. Kwa Isingekuwa rahisi kumtangaza mwalimu ambaye tayari mwalimu ambaye yupo kwenye majukumu yake. Tena majukumu yalikuwa yanaelekea mwishoni na vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli ya kuwania ubingwa. Kwa hiyo tusingeweza kutoa taarifa ama kumtangaza mtu ambaye yupo katikati ya vita, lakini tukaendelea kufanya naye kazi akiwa huko huko, kwa maana ya kumshirikisha katika baadhi ya maeneo. Mwalimu, kuna mchezaji fulani, na uzuri mwalimu soka la Afrika na alifahamu vizuri, amecheza michuano soka la Afrika na alifahamu vizuri. Kwa hiyo mchezaji ambaye tulikuwa tukimtajia anasema yes, hiyo ni mashine, leteni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wakijiuliza Simba wanafanya usajili kwa matakwa ya nani, haya ndiyo majibu yao rasmi hii leo. Tulikuwa tunafanya kazi na mwalimu, lakini ilikuwa ni consultant kazi, kwamba mwalimu, tuna mtu fulani, tuna Okejepha yuko Nigeria, anamwangalia na yeye huyu namfahamu, ni mashine kweli kweli, mchukueni. Kwa hiyo asilimia kubwa mwalimu ameshiriki na amefurahi kuona wale wote ambao tulimtajia kama chaguo letu la kwanza wote tumewapata, amewakuta. Jana amekuwa na kikao nao, amezungumza nao in brief, kwa sababu kikao kikubwa zaidi kitakwenda kufanyika Suez, kitakwenda kufanyika Ismailia, na baada hapo wataanza kufanya kazi. Kwa hiyo tukirejea hapa tarehe 31, moja kwa moja mnyama anakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tukimalizana na Simba Day, moja kwa moja tunakwenda kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8. I'm not sure mechi yetu itakuwa tarehe 8 ama tarehe 9, lakini siku hizo mbili zitakuwa ni siku za maangamizi, na uzuri ni kwamba tunaanza na tusiyempenda. Kwa hiyo tunaanza kumfanya vibaya tusiyempenda mapema.
Ubaya ubwela.
Kwa ubaya ubwela.
Ahmed, Simba imekuwa ni kawaida na kuishi na wachezaji wengi vizuri, wanaokuja na wanaoondoka.
Nao wamesema wanaanza na nyie.
Lakini tumeona Chama pamoja na kuwa muondoka, lakini hamjampa mkono wa kweli kwa maana ya thank you. Kwa sababu gani?
Kwa nini hamjamtakia kila la heri yani?
Au nilijibu hilo mimi?
Au kuna muda wake?
Au nilijibu hilo?
Cha.
Yaani ile kila la heri Chama.
Kila heri
Thank
Kumtakia
Chama.
you.
mafanikio mema.
Thank you. Thank you Chama.
Thank you hatujaona.
Kwamba mjamtakia kila la heri.
Ngoja najibu.
Amejipa mwenyewe
Miaka 7, 6 sijui amekaa pale.
Sita.
Mingi.
Kwa kawaida kwa nchi za wenzetu miaka 6 kuendelea wanahesabika kama legend wa club.
Ile ni familia kabisa.
Ni familia yetu. Kwa hiyo inatakiwa tumwage,
Mpe heshima.
tumpe thank you.
ila hamjampa.
Muda.
Kwanza lazima mtambue kwamba thank you hazijakamilika. Bado kuna wachezaji kadhaa hapo tutaachana nao. Sijui mmenielewa eh? Ehe, bado kuna wachezaji bado hatujatangaza kuachana nao wala hatujatangaza kuwapa thank you. Kwa hiyo tuweni na subira. Tutakapotoa thank you ya mwisho tukasema hii ndio ya mwisho, sasa ndo mtakuja kutuuliza mbona hakuna thank you ya Chama, mbona hakuna thank you ya mtu fulani. Lakini as we speak with you right now ni kwamba vitu vimo, ni kwamba thank you bado hazijakamilika.
Tuendelee hapo hapo semaji.
Tunaendelea hapa katikati, tulistopisha thank you, tukaamua kwanza kuleta welcome, lakini baada ya timu kuondoka na thank you na welcome zinaelekea ukingoni, tutafungulia tena thank you nyingine pa pa pa. Kwa hiyo kila ambaye mnataka aagwe tutamwaga Simba Sports.
Welcome zimeisha au zimefikia ukingoni?
Welcome zinaelekea mwishoni mwishoni sana.
Kwa kuna mashine zinashuka.
Tunasajili kwa hasira wewe.
Semaji yule ambaye mmemtambulisha leo saa 6 amesema kwamba amechana mkataba wa upande wa pili, amesaini wa
Amesaini wenu.
Yusuf Kagoma, kuna watu walimfuata akasaini hadi mkataba.
Acha utani.
Tukaambia wewe, tukaambia wewe Kagoma, mchezaji wa maana kabisa wewe, unaenda ukacheza huko timu ina wachezaji wazee kama watumishi wa bodi ya korosho, njoo huku ucheze na vijana wenzio.
Uliuona? Uliuona semaji?
Umeona bana? Kagoma akasema kweli bwana. Kwa hiyo amekuja zake sasa. Yusuf Kagoma anakwenda kudabo na Okejepha. Sijui unaelewa? Anajifunza vitu na Okejepha anajifunza vitu. Sasa Kwa hiyo akachana mkeka wa wa wa, akachana mkeka.
Yaani katika zote mliweka umri, mbona pana nilio wanasema kama mbona mmesahau swala la umri, swala la Kagoma pale kwenye taarifa.
Nani? Nani?
Taarifa zenu za wachezaji wa masajili wengi mnaweka
Alijaweka umri wake?
Mliweka umri 22, 20,
umri, lakini Kagoma hamjaweka umri.
Chiko.
watoto wa 2000 jana.
Kwenye taarifa ya Kagoma hujaweka umri? Umeweka?
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Lakini sio issue, Kagoma hawezi kuwa mzee. Huyu atakuwa na 21, 22 mpaka 23.
Semaji 21 sio bana.
Tufanye 22.
Tufanye 22.
Mtoto wa 20.
Sasa Kagoma utamfananisha nani? Bado mtoto mdogo yule. Kagoma kaanza juzi tu hapo. Ta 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 huyu hapo.